Evansi, Mukwala alipewa nafasi na mwalimu, amekwenda kuprove kabisa kwamba anastahili kuwa kipaumbele kwenye kikosi cha kwanza cha mwalimu kwa kile alichokifanya, kwa namna alivyo perform jana akimweka Ateba nje na jana akiingia kambani.
Yes.
Performance yake ilikuwaje jana kwa ulivyomtazama?
Sijawahi kuwa na wasiwasi na Dese Goal Dese Mukwala. Sijawahi kuwa na wasiwasi.
Dese goal Dese Mukwala.
Dese Goal Dese Mukwala. Mtu wa boli kabisa. Ni moja kati ya strikers ambao kila akipata nafasi anakupa utofauti. Yaani kila akipata nafasi anakupa utofauti. Ukiangalia kwenye mechi za ligi alizozicheza, angalia magoli anayofunga, ni magoli ambayo kuna wakati unajiuliza inakuwaje rahisi kiasi hiki kwa upande wake. Angalia magoli ya vichwa anayofunga. Sio kila mtu anaweza kufunga.
Yeah.
Kuna watu wanapata nafasi kwenye mazingira hayo na wanashindwa kuchagua eneo la kupeleka mpira, ila ni ubora aliokuwa nao. Goli la jana analolifunga, ukiangalia pasi ambayo imetoka kwa Jean Charles Ahoua kwenda kwa Mpanzu, aliiita iweke hewani, pasi haikuja, ikaenda kwa Shabalala, bado akamwonyesha tena Shabalala, niwekee mpira kichwani, imewekwa, ameruka, amefunga, na amefunga katikati ya watu wawili, yani yuko katikati yao na ameweza kuwabit, amepasia kambani. Ukiangalia movement ambazo anazifanya, sidhani kama kuna beki yote anatamani kucheza na Mukwala, sidhani kwa zile movement anazozifanya. Kuna muda unategemea atakuwa mbele yako, amehama. Kuna muda unaamini huyu yuko nyuma yangu itakuwa ni offside, unashangaa ametokea upande wa kushoto, ametokea upande wa kulia. Kwa hiyo mimi kwangu niliamini jana kama angepata nafasi kuna kitu angemuofa mwalimu, na imekuwa hivyo. Kapata nafasi, amecheza na amepasia kambani. Na ukienda hata kwenye mikwaju ya penati, unaona penati aliyoenda kupiga. Muda anaenda kupiga penati, kila mtu alikuwa anasema huyu anaweka nje, kipa anachukua. Mwisho wa siku kapiga penati bora kabisa. Yaani amechagua sehemu sahihi na amepasia. Kwa hiyo mimi kwangu sijawahi kuwa na wasiwasi na Mukwala toka siku ya kwanza anacheza. Sijawahi kuwa na doubt yoyote kwake kwa sababu ni striker wa mpira na anafanya vitu ambavyo namba 9 halisi anatakiwa kuvifanya kiwanjani.
Kabisa.
Mambo yalipendeza na ameelezea vizuri kabisa, na kabla ya mchezo kila mmoja alikuwa anatoa maoni yake na wengi walipendekeza Mukwala, hatimaye akapata nafasi na akaonyesha kile ambacho watu walikuwa wanampigia chapuo.
Yeah.
Lakini huyo ni mmoja. Kulikuwa kuna Jean Charles Ahoua ambaye pia watu wamemtaja sana siku ya jana kwamba wanaona ni mmoja kati ya watu ambao kuna namna alikuwa hajacheza kwenye kiwango ambacho kilikuwa kinatakiwa kuchezwa mchezo wa jana.
Yeah. Katika mchezo wa jana.
Ya Magunga, wewe kwa mtazamo wako umeonaje? Pengine Ahoua alitakiwa kufanya nini zaidi ya kile ambacho alikifanya jana?
Kwenye nafasi anayoicheza kiwanjani, kwa maana ni kiungo mshambuliaji kama namba 10, watu wanatarajia wewe kusimplify ama kufanya vitu kuwa rahisi kwenye ile zone ya mpinzani ambapo Simba wanatengeneza mashambulizi. Ni kitu ambacho kilikuwa ni kigumu kutokea. Kuna namna naweza nikawa naelewa kwamba moja inategemeana na wapinzani ambavyo walikuwa wanazuia, lakini jambo la pili ni yeye kushindwa kufanya maamuzi sahihi katika wakati sahihi. Yaani kuna baadhi ya nyakati unatarajia kuona anapaswa kupiga pasi lakini hafanyi hivyo. Kuna wakati unaona yes, kuna wakati unaona kuna space anatakiwa afanye dribbling, a shoot, afanye hivyo.
Ana delay.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa kwake ni issue ya maamuzi tu, lakini for me kwenye vitu vingine naona ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye jana hata kipindi cha pili mwishoni kabisa wakati Mwalimu Fadlu anafanya mabadiliko, aliingia Awesu Jean Charles au alibadilishiwa nafasi pia. Alishuka kwenye base ya midfield akaenda kucheza na Kagoma kwenye double pivot. Kwa hiyo so far mimi naona ni mchezaji mzuri, lakini kwenye baadhi ya maeneo ambayo watu wamekuwa wakilalamikia, mimi binafsi sitaki kulalamika sana kwa sababu Jean Charles au asimuone kama ni creative midfield. Yani yule kiungo mbunifu haswa ambaye unaweza kumdemand assist za kutosha kwa msimu husika, lakini naona ni aina ya kiungo mshambuliaji ambaye ana prefer zaidi kufunga kuliko hata kutengeneza. Na ndio maana ukiangalia jana Simba ambavyo walikuwa wanacheza, ukiangalia hata kwenye heat map, Simba wametengeneza mashambulizi yao zaidi kupitia maeneo ya pembeni, na alichokuwa anahitaji mwalimu, kwa sababu Charles huwa ni mzuri kwenye kuhold mpira, anatakiwa kukaa kwenye zile ndani ya zile block, kwa maana kwenye kuta za ulinzi za timu pinzani, lakini alikuwa anamhitaji Kibu na Mpanzu kuwa pembezoni ya zile kuta ili kuwasaidia wale mafullback, kwa maana Shabalala pamoja na Kapombe kutengeneza mashambulizi kwa kutumia zile njia za pembeni, na wakati mwingine iliwapo urahisi pia, hata magoli yote mawili yamepatikana kwa staili hiyo, kwa sababu alikuwa anajua Simba kwenye kitakwimu, Simba kwenye mchezo wa jana Walitengeneza nafasi chache zaidi kwa kutumia njia katikati ya kiwanja kukompea na maeneo ya pembeni. Na hii ni kutokana pia na wachezaji ambao wako nao. Wachezaji wao wengi, hasa Mpanzu nimeongelea, ambaye ndo alionekana kama chachu, alikuwa na operate zaidi akitokea pembeni kwa sababu ana enjoy zaidi akicheza kwenye space, anapenda kusafiri na mpira. Kwa hiyo ili kuepuka risk, mara nyingi wanatumia njia za pembeni kwa sababu ukiwa intercepted katikati ya kiwanja ni hatari zaidi kufanya turnovers. Kwa Ahoua, for me kitu ambacho anatakiwa aboreshe zaidi ni kuonyesha decision making, lakini kwa vitu vingine kiwanjani kwangu mimi naona alikuwa correct.
Sasa Jessica, nataka utuambie kuhusiana na Mtabe, lakini nakwenda kwa Jemedari wakati tunajiandaa kwa ajili ya Mtabe. Jemedari, nikiangalia mechi ambazo kocha wa Simba mechi ambazo Simba wanacheza, kuna wakati binafsi, sijui sasa mtaniambia hapa.
Naam.
Naona kama kocha wa Simba sio risk taker kwenye kufanya maamuzi ya kufanya mabadiliko. Niliona mechi ya Azam ambao walitoka sare, mwalimu alidelay sana, lakini jana pia kuna wakati nilikuwa najiuliza wakati naangalia mpira, kwa nini mwalimu asimuingize Ateba? Kwa nini mwalimu pengine Kibu asitoke? Nawaza tu kama mtu ambaye anatazama mpira. Lakini hao mabadiliko yaliyokuja kufanyika, akamtoa Shabalala upande wa kushoto, baadaye pia akaingia Awesu na eneo la juu kule zaidi kwenye eneo la ushambuliaji ya kuweza kuligusa. Ni kweli nilichokuwa nakiona kwamba mwalimu alipaswa kufanya mabadiliko zaidi ya yale aliyoyafanya, ama mwalimu alikuwa sawa sawa kutokana na mechi ilivyokuwa?
Yeah. No, unaweza ukawa uko sahihi kwenye baadhi ya maeneo kwa au mimi na wewe tunaweza kuwa tulikuwa tunafikiria kitu kinacholingana, na ingawa na jana pia nikaa na mtu mmoja ni coach mkubwa, tukawa tunajadili pia as game inavyokuwa inaendelea, mbona hiki unaweza kutamani hiki ukione kutoka upande huu, hiki ukione kutoka upande huu, kwa sababu mnajadiliana tu na namna hata timu pinzani inavyocheza.
Ndio.
For instance, kama alichokisema Magunga hapa kwamba Simba walikuwa wanapenda kushambulia kutoka pembeni, na kwa sababu ya kina Mpanzu na wale watu wanacheza pembeni, it's not pia tu Simba walipenda, lakini ukiangalia namna mpira ulivyokuwa na plani ya timu pinzani ilikuwa inawafanya Simba lazima wapitie pembeni, kwa sababu walikuwa wanacheza na mabeki watano, alafu katikati wale watu ni magiants na hamfanyi chochote, na njia rahisi ni kuwazunguka kutokea pembeni.
Pembeni. Piga ya jua mfanye chochote. Pembeni.
Unapopata situation ya one on one inakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo unajadiliana na wataalamu, unaona mbona hiki sicho. Kwa mfano kama sababu ya Shaba, tulikuwa hata sisi pia tunaijadili, tunaiona kwamba mbona kama Shaba sio yule aliyecheza kipindi cha kwanza mpaka kufika dakika hizi hapa, anahitaji mabadiliko. Kweli Shaba ikatokea. Kulikuwa na issue kama ya Kibu, pamoja na kwamba alikuja akapiga penalty moja kati ya penalty bora kabisa zile nne zilizopigwa, lakini ukimwangalia mpaka muda anamaliza dakika 90 kiwanjani, unaweza ukaona kulikuwa matukio mengi ambayo angeweza kumfanya mtu mwingine achukue nafasi yake. Kwa hiyo mimi nataka kukubaliana na wewe kwenye eneo la kwamba unajua kufanya mabadiliko, substitution, sawa, inatokana na kuusoma mchezo.
Ndio. Ndio.
Kusoma mchezo ukajua wapi tunatatizwa, nani anatutatiza, mabadiliko yatokane na change of position mle mle ndani tu na kubadilishana majukumu, au yanahitaji mtu wa nje kwenda kusaidia kitu ndani. Hii ni game reading.
Ndio.
Pamoja na ubora ambao Fadlu ameuonyesha, magoli amezungumzia vijana, yes, kwa sababu ni kijana na miaka 43. Magoli ni mtu mzima, anamuita kijana ni mdogo wake.
Ndio. Ndio.
Anaweza akawa yuko sahihi akimtaja kama master tactician and everything, lakini bado ni binadamu, anafanya makosa kama binadamu mwingine, ndio sifa ya ubinadamu.
Ndio.
Nadhani anachukua muda sana kufanya maamuzi ya kubadilisha. Inawezekana
Anajitafakari sana.
ndo aina yake ya ukocha, inawezekana ndio hiyo msaada anaopata kutoka kwenye technical staff wake, au hawampi msaada.
Ndio. Staff wake. Hivi naruhusiwa msaidizi wale wakamwambia mwalimu tufanye kitu fulani?
Yes, unaruhusiwa. Ndio maana ya msaidizi. Wewe unaenda boss, unaomba,
Okay, wasaidizi mkijikumbatia basi mwalimu na yeye.
anabaki na mawazo yake tu. Wewe mnapaswa kumsaidia kama nafikiri bwana kuna eneo lina tabu, namuona fulani anafanya hivi hivi, tunapata matatizo kwa sababu ya yule, ikiwa hivi na kuwa hivi.
Aliko.
Au yeye anakuja mnazungumza, anakuja kwako bana, hivi unafikiri kuna shida gani? Unamuonaje fulani? Akakupa dakika 2 3, ukaja ukamwambia kweli uko sahihi, au achana yule, sio tatizo, tatizo linaanzia sehemu fulani. Ndio maana mko wengi pale mnajadiliana. Kwa hiyo umenipa mfano wa hizo mechi ya Azam, There was a time you could see kwamba inawezekana anahitaji mtu wa nje aje aingie alete kitu kipya. Mechi ya Fountain Gate kama unaikumbuka, wakati wanaongoza baadaye ikaja kuleta shida.
Ndio.
Na mechi hii au hata mechi iliyopita kabla ya hii pia ulikuwa unaweza kusema baadaye tukamwona Dese Mukwala ameingia.
Ndio.
Hata hii kuna wakati mimi binafsi nilikuwa natamani kwamba hawa watu wamerudi, wako nyuma wote, muda mrefu wako nyuma.
Ndio.
Ni muda mfupi, matukio machache sana yalikuwa yanawafanya Simba wawe kwenye hatari, more especially kipindi cha pili.
Ndio.
Why unaendelea kubaki na mtu na mshambuliaji mmoja? Kwa nini usiongeze riski kwao kwa kuleta mtu ambaye ana nguvu, ana mabavu, anaweza aka attempt mipira ya juu pia. Unaweza ukampa mpira akahold, akatumbukiza kwa mtu mwingine kama alivyocheza kule. Kwa nini asingemweka Ateba? Unaweza kufikiria hicho. Ukasema ukacheza direct football. Alimbadilishia majukumu Ahwa kama anavyosema Magunga, akawa anaanzia chini kabisa huko. Wakawa wanacheza viungo wawili yeye na Kagoma baada ya kuwa Ngoma katoka.
Kagoma.
Ungeona kwamba angeweza pia bado akafanya jukumu hilo hilo, nafasi ya namba 10 akawa anacheza na mastrika wawili, akashusha huyu mtu chini. Sio? Bado ungecheza direct football wangeweza kuleta athari. Unajua mastriker wana instincts zao, wanajua positions. Striker anapaswa kuwa na kunusa, kujaribu kujua, kupredict mpira utakwenda wapi. Ukiwa huku mpira unaweza kuja huku. Akaenda akatepu mpira likawa goli.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.